Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Dominika ya Matawi tarehe 2 Aprili mwaka 2023 ni mwanzo wa maadhimisho ya Juma Kuu, Mama Kanisa anapoadhimisha mafumbo ya wokovu wa binadamu yanayofumbatwa katika mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ufufuko uletao wokovu na maisha ya uzima wa milele. Alhamisi Kuu Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, daraja takatifu ya upadre na huduma ya upendo kwa watu wa Mungu. Ijumaa Kuu Mama Kanisa anakumbuka mateso na kifo cha Kristo Yesu msalabani. Jumamosi Kuu Kanisa katika majonzi makubwa linasubiria ushindi wa Kristo Yesu mfufuka. Maadhimisho ya Juma Kuu ni kiini cha mwaka wa liturujia ya Kanisa. Ni muda muafaka kwa watu wa Mungu kusali kwa ajili ya kuombea amani, ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 2 Aprili mwaka 2023, Dominika ya Matawi itaadhimishwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kuanzia saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Mama Kanisa anakumbuka siku ile Kristo Yesu alipoingia mjini Yerusalemu kwa shangwe kama mfalme na Masia na kushangiliwa kama mwana wa Daudi anayeleta wokovu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hii ndiyo maana ya wimbo wa Hosana. Ni mfalme wa utukufu anayeingia Yerusalemu akiwa amepanda mwana punda na kushangiliwa na watoto wa Wayahudi wakiwa wamebeba matawi ya mitende mikononi mwao kama kielelezo cha amani na unyenyekevu wake. Matawi yatakayobarikiwa yatatunzwa na waamini kama visakramenti majumbani mwao, kuwakumbusha ushindi wa Kristo Yesu wanaouadhimisha kwa kuandamana huku wakiwa wamebeba matawi ya mitende mikononi mwao. Kamati ya liturujia iwaandae vema waamini ili kuweza kutajirishwa kiroho kutokana na maadhimisho hayo. Sherehe hii ni mwanzo wa maadhimisho ya Juma Kuu, Juma Takatifu linayotangaza pia fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu. Yesu ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kuingia kwa Kristo Yesu mjini Yerusalemu kunaonyesha ujio wa ufalme wa Mungu wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na neema, ufalme wa haki, mapendo na amani. Mama Kanisa anawakumbusha watoto wake kwamba maisha ya kila kiumbe yanaelekea kwenye hatima yake, yaani ufunuo wa Kristo Yesu. Yeye ni Bwana wa historia na viumbe vyote, na hatima ya yote haya ni ufalme wa Kristo aliyedhalilishwa kwa kukamatwa, kuteswa na hatimaye kufa msalabani, kana kwamba alikuwa anawania madaraka ya kisiasa, yaani kuwa ni mfalme wa Wayahudi. Ni kutokana na wasiwasi huu Baba Mtakatifu Francisco anasema Pilato alimuuliza Yesu mara mbili ikiwa kama kweli yeye ni mfalme. Jumapili ya Matawi ni mwanzo wa Juma Kuu. Mji wa Yerusalemu kimsingi ni kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya jumuiya ya kimataifa. Yerusalemu ni mji mtakatifu unaoheshimiwa na waamini wa dini ya Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu. Kumbe kwa waamini wa dini hizi, huu ni mji mkuu wa maisha ya kiroho na kitovu cha majadiliano ya kiekumene, kidini, kitamaduni, upatanisho, amani huko Mashariki ya Kati. Ili kuweza kupata ufumbuzi wa kudumu, kuna haja pia kuzingatia maoni ya viongozi wa kidini badala ya kujikita katika maamuzi ya kisiasa peke yake. Utakatifu, asili na tunu msingi za mji wa Yerusalemu zinapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa na wote kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa hija yake ya kitume nchini Moroko tarehe 30 Machi mwaka 2019 pamoja na Mfalme Muhamedi wa Sita wa Moroko walitia saini kwenye tamko la mji mtakatifu wa Yerusalemu kuwa ni mahali pa kuwakutanisha watu. Viongozi hawa wanatambua utakatifu, ukuu na umuhimu wa mji wa Yerusalemu katika maisha ya kiroho, kiutu na kiimani ya waamini wa dini hizi tatu zinazomwabudu Mungu mmoja. Yerusalemu ni mji wa amani, amana na urithi wa binadamu wote, hususan waamini wa dini hizi kuu tatu. Ni mahali pa watu kukutana, na kwamba Yerusalemu ni mji wa amani, mahali ambapo watu wanapaswa kuishi kwa utulivu, kwa kuheshimiana na kuthaminiana, ni kukuza na kudumisha majadiliano. Ni katika muktadha huu wa maisha ya kiroho na utambulisho wa kitamaduni, mji mtakatifu wa Yerusalemu unapaswa kulindwa na kuendelezwa. Ni matumaini ya viongozi hawa kwamba mji mtakatifu wa Yerusalemu utakuwa huru kwa waamini wa dini hizi kuu tatu na uhakika wa kuendesha ibada zao ili sala na sadaka zinazotolewa mahala hapa ziweze kumfikia Mwenyezi Mungu muumbaji kwa ajili ya amani na ujenzi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu.
Ni Ekaristi aliyotuachia Bwana Yesu Kristo, Kristo, Mkombozi wa dunia. Imbeni,
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 6 Aprili mwaka 2023, Alhamisi Kuu ni siku ya kubariki mafuta ya Krisma ya wokovu. Ibada hii itaadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kuanzia saa 3:30 kwa saa za Ulaya, sawa na saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Kiongozi wa ibada kwa niaba ya Baba Mtakatifu ambaye ndiye askofu mkuu wa jimbo la Roma atabariki mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa pamoja na krisma ya wokovu, mafuta yanayotumika kwa ajili ya kuwapaka waamini wakati wanapopokea sakramenti ya ubatizo na wanapowekwa wakfu kuwa mapadri na maaskofu. Hii ni siku ya ufunuo wa kanisa, fumbo la mwili wa Kristo. Wakristo wanapakwa mafuta na kuwekwa wakfu kwa njia ya Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu baada ya kubatizwa mtoni Yordani. Kumbe kwa njia ya ubatizo na kipaimara waamini wanatumwa kushiriki katika mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi kwa kukuza na kudumisha umoja, ushiriki na utume wa kanisa, kwa kutambua kwamba kwa hakika wao wanashiriki pia ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo Yesu. Kanisa ni sakramenti ya wokovu na chombo cha amani, maridhiano na upatanisho. Na kwa maadhimisho ya ibada ya kubariki Krisma ya wokovu, Mama Kanisa anafunga rasmi kipindi cha Kwaresima na kuanza kujiandaa kuzama zaidi katika mafumbo ya Kanisa.
Damu yake takatifu itukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa anafundisha kwamba Kristo Yesu aliwapenda waja wake upeo, na alipokuwa anakaribia saa yake ili kutoka hapa ulimwenguni na kurudi kwa Baba yake wa mbinguni, siku ile ya Alhamisi Kuu walipokuwa wakila, aliwaosha mitume wake miguu na kuwapatia amri ya upendo inayomwilishwa katika huduma ya upendo, hasa kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Akataka pia kuwapatia amana ya upendo huu na kuendelea kubaki kati yao pamoja nao na kuendelea kuwashirikisha fumbo la Pasaka. Aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu kielelezo cha sadaka, shukurani, kumbukumbu endelevu na uwepo wake kati yao katika alama ya mkate na divai. Kumbe Ekaristi Takatifu ni kumbukumbu endelevu ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo kutoka kwa wafu inayoadhimishwa na Mama Kanisa hadi Kristo atakaporudi tena kwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalme wake hautakuwa na mwisho. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti pacha na daraja takatifu ya upadre. Mapadri hutekeleza kazi takatifu hasa katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, wakitenda kwa nafsi ya Kristo, wakitangaza fumbo lake pamoja na kuyaunganisha maombi ya waamini pamoja na sadaka ya Kristo msalabani inayoadhimishwa katika ibada ya misa takatifu.
Takatifu.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 7 Aprili mwaka 2023 ni Ijumaa Kuu, kumbukumbu ya mateso na kifo cha Kristo Yesu msalabani ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Ibada ya Ijumaa Kuu inatarajiwa kuanza saa 11 jioni majira ya Ulaya, sawa na saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kwa kuongozwa na ibada ya liturujia neno la Mungu, kuabudu msalaba pamoja na ibada ya komunyo takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kuanzia saa 3:15 usiku kwa saa za Ulaya, sawa na saa 4:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kutakuwa na adhimisho la njia ya msalaba kuzunguka magofu ya Koloseo. Fumbo la Pasaka la msalaba na ufufuko wa Kristo Yesu ni kiini cha habari njema ya wokovu ambayo mitume na kanisa wanaendelea kuitangaza na kuishuhudia kama utimilifu wa mpango wa wokovu kwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu uletao wokovu. Mababa wa kanisa wanasema imani inaweza kujaribu kutafuta mazingira ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu yaliyotajwa kiaminifu katika Injili na kutangazwa na kushuhudiwa na chemchemi nyingine za historia, kusudi iweze kujua zaidi maana ya ukombozi wa mwanadamu.
Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku, na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 8 Aprili mwaka 2023, Jumamosi kuu, majira ya saa 1:30 usiku kwa saa za Ulaya, kutakuwa na kesha la Pasaka kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, itakayoanza kwa kubariki moto wa Pasaka na kufuatiwa na maandamano kuingia kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro, na baadaye itaimbwa mbiu ya Pasaka inayosimulia sifa ya mshumaa wa Pasaka, kielelezo cha Kristo mfufuka. Kutakuwa na ibada ya neno la Mungu, liturujia ya ubatizo na hatimaye liturujia ya Ekaristi Takatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Dominika ya Pasaka ya Bwana ni tarehe 9 Aprili mwaka 2023 saa 4 kamili asubuhi majira ya saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Kutaadhimishwa ibada ya misa takatifu na baadaye baraka za kitume kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, kama zinavyojulikana kwa lugha ya Kilatini kama Urbi et Orbi. Uwepo na ushiriki mkamilifu wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya Juma Kuu kwa mwaka 2023 unategemea kwa kiasi kikubwa na hali yake ya afya sanjari na ushauri wa madaktari. Itakumbukwa kwamba ufufuko wa Kristo Yesu ni kilele cha ukweli wa imani katika Kristo ambao waamini wa kanisa la mwanzo waliusadiki na kuishi kama kiini cha ukweli, wakauendeleza kama msingi wa mapokeo na kuuthibitisha kwa njia ya maandiko ya Agano Jipya, wakahubiri na kuushuhudia kama sehemu muhimu sana ya fumbo la Pasaka sanjari na fumbo la msalaba. Kristo amefufuka kwa wafu. Kwa kifo chake alishinda dhambi na mauti, wafu wamepata uzima. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya Juma Kuu kwa mwaka 2023 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.